Karibu Afro IT. Jina langu Mkata Nyoni, mkufunzi wako ndani ya Afro IT Learning. Leo hii tutakuwa pamoja nasi katika kuangalia hii sehemu ambayo inaitwa ya viendelezo vya Joomla au kwa jina la Kiingereza wanaita extension. Sasa kama ukiangalia hapa kuna kaka picha cha mbuyu, nimeweka mbuyu. Kwa nini nimeweka mbuyu? Utakuta kwamba mbuyu unavyoanza, unaanza kama kabuyu. Unakuwa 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 mpaka linakuwa ni nini? Linakuwa buyu kubwa. Kwa na Joomla nayo ni vile vile kwamba tovuti ya Joomla unavyoanza, unaanza tovuti ambayo haina kitu chochote. Tovuti kama nini? Tovuti kama hii hapa. Ila hii tovuti inakuwa inakuwa kulingana na nini? Unavyobadilisha mpaka mwisho wa safari unaweza kuwa na website yako kama hii nini? Kama hii website ya nini? Ya Afro IT. Ila kuna kitu kimoja ambacho nataka kuzungumzia kwamba katika makala haya kwamba ninakushauri sana utumie sana hii forum ya nini? Forum ya Afro IT, ambayo utakwenda hapa na utaweza kujiunga au unaweza kubonyeza hapa jiunge na Afro IT na kuwa member Afro IT, utaweza kutuma na kuuliza. Nitakuwa natumia sana hii jukwaa ile hapa la tovuti nini na program, ambapo hapa utakuwa unatuma maswali yako yanayohusiana na hii mafundisho ya Joomla na vitu kama hivyo, na mimi nitakuwa bila yana yote nitakuwa najibu hapa nini? Najibu hapa moja kwa moja. Sasa katika kitu kinachoitwa nini? Katika hii kitu kinachoitwa extension. Labda tuchukulie mfano mzuri wa binadamu, kwamba chukulia ubinadamu wetu. Umeona? Huu binadamu anakuwa hapa labda ana vimacho vyake mwenyewe, anakuwa na kamdomo, anakuwa na nini? Anakuwa na ana ndevu. Sasa tukichukua kitu kimoja baada mwingine. Katika binadamu hapa pana kitu kinachoitwa nini? Kinachoitwa ubongo. Yaani humu ndani mnaona kuna ubongo katika fuvu la kichwa la binadamu. Sasa labda utakuta kwamba tuchukulie huu ndo ubongo. Ubongo wenyewe umekuwa umegawanyika katika nani kama hivi. Katika vikundi kwamba katika sema ubongo kuna ubongo huu labda ndio ubongo wa kati, ubongo wa mbele na ubongo wa nini? Ubongo wa nyuma. Labda ubongo wa mbele wakati unazungumziana na matendo ya nini? Matendo ya hiari. Ubongo wa nyuma unazungumziana sio na nini? Na mishtuko. Na ubongo wa hapa unazungumziana na vitu nini? Vitu mbalimbali. Umeona? Vitu labda ni nini? Hii sehemu hii ya ubongo inahusiana na mambo ya nini? Mambo ya feeling, mambo ya mapenzi, kwa watu nini? Nimevunjwa moyo na vitu kama hivyo. Sasa unakuta kwamba labda wewe binadamu kwamba unakuwa umekiona kitu, unatumia macho kuona. Umeona? Macho akishaona yanapeleka moja kwa moja katika nini? Katika ubongo. Na ubongo wao ukishafika katika ubongo, kama labda huu ubongo hauhusiki, kwa utatumia, inabidi uwasiliane na ubongo ambao unahusika na kile nini? Na kile kitendo. Utafikisha hapa na huyu naye atamletea yeye, atamrudishia majibu yake, na huyu atatuma kumletea nani? Kumletea macho. Kwa sababu umeona simba. Ukishaona simba, umeona simba kwa macho. Ulivyoona kwa macho, kwa moja kwa moja hapa, hizi ni nerves sasa hizi. Umeona? Kwa kutumia nerves hizi. Hizi nerves moja kwa moja ndio zinakuwa, sisi wengine jamani ma tech boy. Kumbuka olevu yangu nilisoma nini? Nilisoma technical school, umeona? Tanga Tech wanaita, umeona? TTS. Nilisoma technical. Nikaenda high school, nilikuwa Mzumbe, nilisoma nini? Nilisoma PCM. Na degree bachelor yangu, masters yangu zote nilisoma nini? Bachelor nilisoma MIS na masters vile nimechukua ya nini? Ya management nini? Information economics, umeona? Kwa hiyo utajuta kwamba hapa hapana kitu kinachoitwa nini? Kinachoitwa biology au doctor au kitu kama hiko. Umeona? Kwa hiyo biology nayotumia hapa jamani ni ile biology ya darasa la ngapi? Darasa la 5 na darasa la 6. Kwa hiyo hata kama nimeongea kitu ambacho sicho, usianze fanya nini? Usianze kunipa mashambulizi. Kwa hiyo tukienda moja kwa moja, kwa utakuta wewe umeona labda simba. Ukishamwona simba, macho yatachukua ile simba, yatatuma kwa haraka sana katika ubongo. Kwa ubongo utawasiliana ubongo na ubongo, itakurudishia taarifa, bwana, moja kwa moja katika nini? Moja kwa moja inaenda katika nini? Moja kwa moja katika miguu na kuambia miguu ikimbie kwa spidi nini ya ajabu. Macho atakuwa anamuona. Ikimwona simba yupo karibu na wewe, itakwambia bwana kimbia haraka, ongeza spidi, ongeza spidi, ongeza spidi. Kwa na Joomla nayo inakuwa ni vile vile kwamba kunapokuwa na website yako, labda una website yetu kama hii hapa, umeona, labda tu hapa turudi hapa mbele kwamba unaporudi katika website ya mbele, Kwamba hizi hapa nimetumia kuonesha kitu katika nini, katika nani yangu, katika website yangu. Kwa kama vile nilikuwa katika mfano mzuri wa macho, macho binadamu yakae miguuni, macho yanakaa wapi? Kichwani. Miguu inakaa wapi? Kucha zinakaa katika miguu. Kile kitu inakuwa kina kazi yake, sio nipata? Na vivyo hivyo utakuta macho, utakuta kwamba watu wana macho nini, jicho nyanya, kuna watu wana vimacho vidogodogo, umeona, weta macho ya mchina na vitu nini, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo katika module nao kuna kitu ambacho module zinatumika kuonesha vitu fulani katika nini, katika website. Na viko module zinakuwa zina lazima ziwe nzuri, zinakuwa zina marembo na zinakuwa zinatofautiana kama macho au viungo vya watu vinafanya nini, vinavyotofautiana. Kwa hiyo hii ni module inatumika kudisplay labda nini hizi picha. Hii ni module inatumika kudisplay nini, inatumika kudisplay hizi forum. Hii ni module, hii ni module inatumika kudisplay video, module inatumika kudisplay content, module inatumika kudisplay nini. Kwa hiyo zote hizi ni nini? Hizi zote ndio zinazoitwa nini? Ndizo zinazoitwa module ambazo zipo katika sehemu inaitwa nini? Sehemu za extension. Umeona? Kwa hiyo basi hizo ndio nini? Hiyo ndio module. Na kitu kingine kwamba unaweza ukakipata katika hapa katika extension, kuna kitu kinachoitwa nini? Kuna kitu kinachoitwa nini? Kuna kitu kinachoitwa plugin. Plugin ni nini? Kama hapo umeona kwamba kati ya component moja na component na sehemu moja ubongo na nyingine zinakuwa zinawasiliana. Kwa hiyo zinawasiliana kwa kutumia nini? Ile mishipa ambayo hapa mishipa yetu ndio inaitwa nini? Inaitwa plugin. Kwa hiyo plugin inawezesha mawasiliano kati ya nini? Ya component na component, au kutoka katika component kwenda katika nini? Au kutoka katika component kwenda kwenye module. Nikupe mfano mzuri, nilipokuwa nani, kwanza nakumbuka form 3 kidato cha 3 hadi namaliza kidato cha 6 nilikuwa navaa mawani. Na tatizo langu kubwa lilikuwa tatizo gani? Kwa sababu chukulia ni macho binadamu. Umeona? Katika macho binadamu kuna kuwa hapa pana nani, pana kifaa kimoja ambacho kinaitwa nini? Kinaitwa iris. Kwa sababu bwana Nyoni, mbona leo umekuwa daktari? Jamani, ninarudia, hizi zote ni za darasa la 6. Iris tulisoma darasa la 6, darasa la 5 katika kitabu cha sayansi nakumbuka. Umeona? Sasa hapa jicho linachokuwa kwamba mwanga ulikuwa unaingia. Sasa huu mwanga unavyokuja hapa, hii iris inabidi iwe huku una ubongo ambao unakuwa una tafsiri wao kwamba mwanga hapo ukiwa mdogo, hii inakuwa inaipelekea nini? Inapelekea ubongo, bwana mwanga mdogo. Ubongo anamwambia iris, iris inafanya nini? Inatanua. Umeona? Mwanga mkubwa inaambia iris inafanya nini? Inasinyaa. Sasa mimi hii iris yangu kipindi kile ilikuwa ina matatizo. Kwa hiyo ikawa inashindwa hata ikipokea ubongo, yani hii mishipa hii ikamfanya nini? Imelegea, ambao mishipa hii ambayo inafanya hii iwe inatanua nini? Hii hapa jicho. Kwa hiyo mimi kanashindwa kipindi fulani mwanga ukiwa mkali sana na kwa nini natoa machozi. Umeona? Sasa kwa hiyo nikanahitaji nini? Ninahitaji mawani. Kwa hiyo nikanavaa mawani, si miwani wanaita, nikanavaa miwani. Umeona? Kwa hiyo utakuta kwamba plugin hii ndio vile tunaita nini? Hii nao tunaita plugin, kwamba ni kifaa ambacho kinatumika kuunganisha kati ya components kwenda nini? Kwenda module ambayo tunatumia vile plugin. Kwa component kwa components au components kwa nini? Kwenda kwenye module, yote tunatumia nini? Tunatumia plugin. Kwa baada ya kuona plugin, kuna components nyingine ambazo kuna extension jamani, so component. Kuna extension nyingine ambazo unaweza ukawa hujafanya nini, ukawa umezimiss hapa. Kuna extension nyingine ambazo zinatumika kama templates. Templates zile ambazo zinaweza sasa kutofautisha tovuti moja na tovuti nyingine. Kama unaona watu, kuna huyu mweupe, huyu mweusi, kama unavyoona tovuti, kuna hii hapa ya nini, hii ya AfroIT, kuna hii hapa Jamii Forum, umeona? Kuna makala hapa, kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anaulizia kuhusu hii hapa nini, hii hapa graphics user interface, umeona? Kwa hiyo kuna vitu kama hivi hapo. Kwa hiyo zote zapo, tovuti moja na tovuti nyingine zinakuwa zinafanya nini? Zinakuwa zinatofautiana. Kwa hiyo nini kinachotofautisha? Haina maanisha kwa tovuti za Joomla jamani, sio Jamii Forum sio ya Joomla, ni V Bulletin. Umeona? Kwa zile ambazo zinatengenezwa kwa Joomla, kuna tovuti moja inatofautishwa na tovuti nyingine kwa kutumia nini? Kwa kutumia hii hapa kinachoitwa nini? Templates na pamoja na module. So module ndio inaonyesha, inatoa information kutoka katika component, inaonyesha katika nini? Front end ambayo inaonyesha katika template. Kwa hiyo utajuta kwamba hii ndio template yetu. Template. Kwa template yao kuna kwa ime nini? Imetengenezwa kwa nini? Kwa module, ambayo sasa kila module inakuwa ina position yake. Hii nimeweka hapa, hii nimeweka hii ya labda ya duara, hii nataka labda ya nini?
Ya alama hii na kuendelea. Kwa hizi zote zinakaa katika nini? Kwa hii ni nini? Hii ndio template yetu, ambapo sasa watembele hii template, kuna watu wengi sana ambao wanatengeneza nini? Wanatengeneza hizi template. Kwa mfano kama kuna sui Joomla, sui kuna wanani Rocket Dim na watu kama wengi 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 ambao wote wanatengeneza nini? Wanatengeneza hizi template. Na kuna nani ya language vile vile, kwamba hapo ukienda hii sehemu ya language ambapo utakuta kwamba kuna language za aina nyingi, kuna nani, yani kuna component za language, kuna extensions za language na kuna nini module. Component kama Joomfish, kuna wengine nini Falang, umeona hizo ndio component ambazo ndio famous, umeona. Na kuna module ambazo nyingi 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 ambazo zinatumika kama zile ambazo zina tunaita nini, tunaita robotic translation, zile ambazo inatumia Google Translator ku translate nini tovuti yako. Ile mara nyingi sana kwa hatushauri. Naonyesha tovuti moja hapa inaitwa Uhanbaz ya uhanbaz.com. Umeona tukotumia nini robotic, ila mara nyingi sana tunashauri kutumia nani, kutumia yani usitumie robot, yani wewe unafanya manual, yani kwa kuna nini human translation ambazo zile binadamu anatafsiri kwa hata tafsiri yake inakuwa ni ile ambayo mfano nini tunasema ambayo imeenda shule. Kwa basi hivyo ndio vitu vya msingi ambao wewe unatakiwa kufanya nini, unatakiwa uvifahamu kwamba template ni nini, plugin ni nini, extension module ni nini, na vivyo kwamba component ni nini. Ila kitu cha msingi ambacho leo hapa nitaka nikuoneshe, umeona kitu ambacho hii hapa, umeona hizi ni module ambazo unaweza hapa mtu kaja na ukachagua nini, ukachagua lugha bila matatizo yoyote. Kitu ambacho hii tovuti, kuna hii tovuti ya Joomla ambayo extension.joomla.org. Umeona? Hii ni sehemu ambayo ni muhimu sana kwako wewe kama unajifunza. Yani unakuja hapa, unaweza ukaenda katika nini joomla.org na ukaenda katika nini extension directory, na moja kwa moja utakuja nini, utakuta katika hii sehemu. Kwa hiyo kwamba ili uwe, nakupa siri moja. Yani ili uwe mtengenezaji mzuri wa tovuti ya Joomla, lazima uwe unajua vizuri kuitumia hii sehemu ya nini ya extension. Sirio. Hey, bado wasema Waswahili wasema siri ya watu wawili. Umeona? Kwa hiyo ili uweze kutengeneza tovuti nzuri, hii sehemu yanabidi kwamba we must. Yaani kwamba mtu akikupa tu tovuti yako, bwana nataka tovuti ya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Dakika moja tu ushakuja, oh hapa natumia module fulani, natumia extension fulani, natumia extension fulani, natumia component fulani, component fulani, component fulani. Hii itapata bure, hii nitapata, hii itatanua hapa, hii kwa bei, kwa bei. Kwa hata unapotengeneza quotation ile pale inakuwa ni nini? Unaweza quotation ambayo inakuwa na msaada nini? Hata kwako mwenyewe na haitakula kwako. Kwa hiyo basi tumia muda wako mwingi kutembelea hii. Hii itakusaidia sana sababu ina makundi yote katika kila yani ile section zote, na kila ukienda sehemu moja, labda ukienda katika communication vivyo nao nakuwa una sub directories na vitu nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii itakusaidia sana katika nini, katika kuweza kutengeneza tovuti yako. Unaona hapa kuna hizo na hii. Na viko kitu ambacho unatakiwa ujue vile vile kwamba katika kila kama communication kuna forum. Katika forum nini ni bomba. Kama hapa forum kubwa sasa hivi ni nini? Ni Kunena. Zamani kwa Agora, walipoanza kuiuza watu wengi wakakimbia. Kwa sasa hivi forum kubwa ni nini? Ni Kunena. Umeona? Kunena kama Kiswahili ni wanaita nini? Kuspeak. Umeona? Ya Kiswahili, umeona? Kwa hiyo utajikuta kwamba hii unabidi ujue sehemu hii na uimaster nini kisawasawa. Hiyo ni sehemu moja. Na vile kwamba sehemu ya pili kwamba ukiona kumaster kwamba wewe una master kwamba kila direct katika kila nini, kila section ya nini ya hii category kwamba ipi ambayo ni nini ni famous, ipi ni bure, ipi inauzwa. Hiyo inatumia muda sana. Moyo itakutumia muda kuweza kufanya nini? Kumaster. Ila kama nilivyoshauri kwamba AFIT Forum ipo kwa ajili nini? Ipo kwa ajili yako katika kujifunza vitu kama hivi. Kwa mimi hapa nina database yangu, umeona? Hii database ni kuonesha tu kwamba hii nina kama GB ngapi hapa. Umeona? Hii ina GB kama, umeona? Ina GB ni umeona larger than hiyo hawajaonesha. Umeona? Ina GB kama 30 nzima. Hizi zote ambazo ni extension, module na vitu nini? Na vitu kama hivyo. Jamani, kompyuta usistaki. Umeona? Sababu ukistaki itakuwa ni mambo mengine mengine kabisa. Umeona? Kwa hapa mimi katika hii Joomla house yangu nina nini? Nina component zote. Umeona? Component zote ambazo waga ninanunua na zile ambazo nimesubscribe na zile ambazo za free zote nitakuwa nimezipata hapa. Nina vile kwamba katika graphics zote, nina vile kwamba nina nini? Nina hizi components, nina plugin, nina module na hapa nina nini? Nina templates ambao nimezigroup katika makundi. Kuna nini wanaita Joomla Vision ambao sasa hivi wanaita nini? Wanaita JT, wanajiita JT, umeona? Na Kuna white na vitu kama hivyo nimezilink kutokana na nini? Kutokana na wale watengenezaji wake. Hawa ndio baadhi ya watengenezaji wakubwa wa nini? Wa templates. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndio kinga au ndio kitu ambacho kikubwa unatakiwa kukifahamu kipindi unatengeneza hii tovuti ya nini? Unatengeneza hii tovuti ya Joomla. Kwa hivyo basi leo hii tumeangalia sana hii sehemu ya nini, jinsi gani tutakavyoweza kuendeleza nini Joomla. Sasa katika sehemu ya pili ya hivi endelezo ndio tutaangalia nani extension moja baada ya nyingine, ambayo tutakuja kuangalia extension inaitwa nini? Inaitwa module. Hivyo basi ni mategemeo yangu kwamba tutorial hii itakuwa na msaada mkubwa kwako, na vivyo tunashukuru kwa kuchagua Afro IT, na usisite kuangalia Afro IT kwa makala kede kede za nini, za ICT. Naitwa Mkata Nyoni ndani ya Afro IT.